Si, asanteni sana. Mnakumbuka vizuri sana chambuzi zangu za wiki hii. Kifupi ni kwamba nilikuwa nazungumza sana kuzungumzia kuhusu mzimu wa baharini, kama vile ambavyo kwa magharibi wao wanautambua kama ni black water, mzimu wa baharini ama black water. Hii ni nyambizi ambayo ina uzito wa tani 48,000. Nyambizi hii iko chini ya usimamizi wa kampuni ya Kazani, na kampuni ya Kazani utakumbuka ndio iliyohusika pakubwa na utengenezaji wa moja ya ndege kubwa kabisa, ndege la kivita, ndege nzito ya kivita kuliko zote duniani, inazungumza top level. Vyote hivi vinamilikiwa basi na Urusi, na vyote hivi vilitengenezwa kipindi cha Umoja wa Kisovieti, umoja ambao ulidumu kwa kipindi cha miaka 70 tangu kuasisiwa kwake 1917. Lakini hata hivyo tulizungumzia juu ya uwepo wa hizi ndege. Nakumbuka nilikuwa namwambia ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, ya kwamba miaka miwili iliyopita hizi nyambizi za Urusi hizi inayofahamika kama Typhoon Submarine Class, Typhoon Submarine Class, na ni moja ya nyambizi kubwa kabisa duniani na zenye nguvu na ambazo ni nuclear powered. Yaani usije ukaufuata umoto, ni nuclear powered. Zinashambulia nchi kavu, zinashambulia ndani ya bahari pia. Yaani mkitaka chini ya maji sawa, juu ya maji sawa. Ni nyambizi pia ambazo pia ni anti missiles, kwamba zina uwezo pia kuzuia basi makombora kutoka sehemu yoyote ile ambayo itakuwa inashambulia submarine hiyo. Kwa hiyo sasa kuna mwaka jana kama sikosei, nyambizi hizi ziliwahi kuonekana katika baadhi ya ukanda, katika baadhi ya fukwe za Marekani, lakini zilipotea. Vyombo mbalimbali, picha za satellite za Marekani zilisema wazi kabisa kwamba kuna nyambizi za Urusi zimepotea katika mazingira basi ya kutatanisha. Mazingira ya kutatanisha. Na nyambizi hizi ndio maana wanaziita mara nyingi, mimi nimeipa jina ya mzimu wa baharini, kwa sababu unaweza ukaufukuzia vizuri tu, mwisho wa siku ukakupotea. Naita mzimu basi wa baharini. Sasa taarifa ni kwamba nyambizi hizo nadhani leo usiku wa kuamkia leo zilionekana nyambizi hizo mbili katika ukanda wa katikati mwa Bahamas. Bahamas ni kisiwa na Florida, na katika maeneo hayo kilomita chache sana katika, yani, ni katika ukanda huo wa Marekani, yani katika maji ya Marekani ndiko ambako nyambizi hizi zilionekana. Lakini moja kubwa ninayozungumza zaidi mimi napenda kuita basi mzimu wa baharini. Sasa baadaye nadhani makachero na walinzi wa baharini wa Marekani, Mixa CIA, jeshi la maji la Marekani, kumbe walivyokuwa wakawa wamedenote possession, wamepata notification kwamba nyambizi hizo zipo na zipo katika ukanda huo. Basi jeshi la Marekani na baadhi ya wadau mbalimbali wakashiriki kuzitafuta nyambizi hizo. Hatujui walikuwa wanazitafuta kwa ajili gani, labda kwa ajili ya kuzizuia ama kwa ajili ya kuwahoji kwa nini mmepita katika ukanda wetu, ama kwa ajili ya kuzishambulia. Hakuna mtu ambaye anajua. Kwa hiyo wakawa wamezitrace, zikawa ziko tracked kwenye rada yao ya mfumo wao wa kijeshi, wakijua kabisa zinakoelekea. Mwisho wa siku, kwa bahati mbaya sana, nyambizi hizo zikapotea, au nyambizi hiyo ya Urusi ikapotea mazima. Ndio maana mimi naiita mzimu wa baharini, ikawa imepotea mazima. Kwa kuanzia hapo Marekani tafuta na kutafuta, tafuta na kutafuta, ikawa imepotea mazima. Wasione iliko kwenda, wasione iliko elekea. Wakajaribu kutrace kupitia satellite image, wakajaribu kuzoom na kuzoom, lakini mwisho wa siku wakajaribu kudive kwenda chini ya maji kuitafuta, kama wanaweza wakaipata, mwisho wa siku nyambizi hiyo ikapotea mazima. Na hii ndio michezo ambayo Urusi amekuwa akimchezea Marekani. Ndio maana ni bonge kwanza la nyambizi kubwa, bonge la dude, lakini pia vile vile lina maajabu. Ina maajabu kwamba adui anaweza akafukuzia afu baadaye likapotea. Sasa sijajua walizima GPS au walizima location, sijajua kuna mazingira walitengeneza mpaka ikapotea mazima, sababu kumbuka Warusi wako mbele, wako mbali sana kiteknolojia. Mnakumbuka ile mvua ambayo ilipiga sana Mvua ilibonda sana pale Dubai. Ile mvua ilikuwa sio mvua ya asili, ilikuwa ni mvua ya kutengeneza kama wengi mlikuwa mfahamu. Basi mpata kuwajulisha. Kwa hiyo baadaye sana ndio Marekani na vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa vikatangaza kwamba nyambizi hiyo imefika salama salimini katika ukanda huo wa Cuba, imefika salama salimini katika ukanda huo wa Cuba, na maisha yanaendelea. Kuanzia tarehe 12 basi yanafanyika mazoezi ya kufa raia katika ukanda huo wa Cuba kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Alafu baada hapo basi ndio zinaweza zikaendelea shughuli nyingine katika mengine. Lakini huyo ndio Vladimir Putin ambaye pia ameenda kupata mafanikio makubwa katika upande wa huko nchini Ukraine. Wakati huu Zelensky basi yuko anazunguka, yuko nchini Ujerumani, amealikwa Ujerumani kwa ajili basi ameenda kuomba msaada apate pesa ama apate fedha ambazo zitamsaidia kujenga basi kuijenga Ukraine upya, kuijenga Ukraine upya, Ukraine ambayo imebondeka vibaya, imepigika vibaya, ambayo naambiwa asilimia sasa hivi watu wa raia Ukraine wanapata umeme kwa asilimia 25 tu. Yaani kwa asilimia 25 tu ni umeme, kwa sababu kwamba nchi nzima ya Ukraine basi unagundua kwamba ni majenereta tu, ni toko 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 tuku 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 taka taka taka, ni majenereta tu ndio yanayounguruma ndani ya taifa la Ukraine. Huyo ni Vladimir Putin. Taarifa ambazo zilitoka mwaka jana na mwaka huu nadhani kwamba Vladimir Putin ameshambulia ama ameharibu nyumba karibia 1,500,000. Nyumba 1,500,000 zimeharibiwa vibaya, na karibia mabwawa yote, nusu ya mabwawa, nusu ya mifumo ya umeme ndani ya Ukraine imeharibiwa vibaya. Bado barabara urefu wa kilomita 300,000 zimeharibiwa vibaya. Kwa ukiangalia bado mashule, bado majengo, na mwisho wa siku bado vijiji na vijiji vimeenda kuchukuliwa. Na maeneo mengine yanaharibiwa vibaya. Sasa Urusi, ndio maana tukaambiwa kwamba Urusi ni baba lao. Urusi yuko mbele ya muda. Urusi sio kuingia naye vitani. Ukiingia na vitani na Urusi maana ni kwamba umeamua basi wewe mwenyewe tu kujitoa kafara. Ndio maana Ramzan Kadyrov anamtambua Vladimir Putin kama jasusi wa zamani wa KGB. Hanaga utani, hanaga mbambamba, hanaga kuremba, yani mwendo mwendo. Lakini kifupi ni kwamba utagundua pia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea duniani kwamba Hamas wamekubali pendekezo la Umoja wa Kimataifa la kusitisha vita vile ambavyo vinaendelea huko nchini Gaza, wamekubali. Lakini na iwe hivyo, tufurahie kwamba imekuwa hivyo, kwamba wamekubali kwamba vita, wamekubali kusitisha vita. Sijajua ni kwa sababu gani, nguvu zimeisha au wameamua tu kwamba wafunike kombe wanaharamu wapite, au wameona tu basi acha wasimame, kwa sababu mwisho wa siku pia jalamba ambalo analipiga Myahudi huyu wa michongo michongo sio jalamba la kawaida. Yani mashambulizi ambayo Myahudi anapeleka yani sio ya kawaida. Yani moto wanaopeleka Myahudi huko Gaza sio wa kawaida. Ndio maana mwisho unakuta yani yeye angalia yupi ni mtoto, angalia yeye ni jini yoyote ambaye yupo katika hali ya Gaza, basi unaona kama vile hali yao kwa tujui kwa nini basi Hamas wamekubali, au ni ushauri wa Umoja wa Kimataifa, au wamewasikiliza wafadhili wao kwa maana kwamba Katari pamoja na Irani au na Misri, sababu Misri na Katari ndio wasuluhishi wakubwa. Lakini pia vile vile kama wangekataa pendekezo hili ambalo pia limeungwa mkono na Marekani na mataifa mengine isipokuwa tu China, ye nani Urusi hajaunga mkono pendekezo hili. Urusi amejitoa katika hizi lawama. Kwa ni wazi kabisa kwamba Hamas wamekubali kwamba bwana yaishe, muda umeshaenda sana, watu wamekufa wengi sana, maana wao wajinga. Lakini sijajua kama upande wa kwa Benjamin Netanyahu, upande wa Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu, kama wao watakubali kwamba watakubali matakwa ya Umoja wa Kimataifa jinsi wanavyotaka, sababu kumbuka lengo lao kubwa ni kukomboa mateka wao. Ndio Hamas wamekubali kubadilisha mateka, lakini pia Hamas wamewataka Israeli waondoke katika ukanda wa Gaza na mambo mengine kadha wa kadha, lakini hatujui je kwamba Myahudi atakubali kweli, sababu lengo lao la Myahudi ni kwamba hawamtaki pale Gaza, hawataki Hamas waendelee kuwa pale Gaza, sababu Gaza ni kikwazo kwao, wanataka wafutilie mbali kabisa. Sasa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kumshukuru mwenye vyote kwamba basi wamekubali angalau kwamba vita visimame kwa kipindi cha awamu tatu, na pendekezo hilo limeungwa mkono na Marekani, ila China, Urusi amelikataa. Je, Myahudi wa michongo michongo hatakubali? Lakini pia vile vile Hii wiki imekuwa ni mbaya sana kwa upande wa taifa la Mungu kwa sababu Hezbollah wameshambulia sana Israeli, wameshambulia sana. Kumbuka wiki iliyopita ile Hezbollah walichoma moto. Tunajua maeneo ya wenzetu na asilimia kubwa ni jangwa, kwa hiyo nyika muda wote inawaka moto. Walichoma moto sehemu kubwa sana, na pia vile kushambulia baadhi ya kambi za kijeshi za Israeli, na Israeli akaapa kabisa kwamba lazima atalipiza kisasi. Na pia tumeona mashambulizi mbalimbali yameelekea upande wa Lebanoni, na hatujui bado pengine muda wote ule Israeli huenda akamia upande wa Lebanon kuwasaka Hezbollah ambao wanatambulika ama kufahamika kama chama cha Mwenyezi Mungu, chama cha Mwenyezi Mungu. Mziki wa Hezbollah unaofahamu, wamewahi kukutana na Israeli nadhani mwaka 1985 na mwaka 2010 kama sikosei, kama wengi mnafuatia historia vizuri. Wote Hezbollah, Hamas, Islamic Jihad na makundi mengine wote hawa wako chini, wanasapotiwa na taifa la Irani, ambapo Irani ni adui mkubwa, ni adui wa kudumu wa Israeli pamoja na Marekani na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Lakini mengine katika mengineyo, basi tuwape pole ndugu zetu wa Malawi kwa kufiwa na makamu wa rais wao ambaye amepata ajali ya ndege. Wanasema ni kulingana na hali ya hewa ilikuwa mbaya zaidi. Kwa kifupi ni kwamba viongozi ambao mnapenda sana kusafiri kutumia helikopta hizi, kwanza helikopta zenyewe zimechoka, service zenyewe ni very poor. Kwa hiyo lazima viongozi mwe makini kidogo. Utakumbuka pia ndege kadha wa kadha zimepata ajali hapa karibuni. Utakumbuka kuna ndege imepata ajali Urusi ndo kabisa kila siku huko Ukraine, zingine zinatunguliwa, zingine zinaanguka zenyewe. Utakumbuka ndege pia imemua Ibrahim Rais wa Irani, na ndugu yetu waziri wa mambo ya nje wa Irani pia amekufa na wengine 7. Kwa hiyo tuwape pole ndugu zetu watu wa Malawi. Poleni sana kwa ajali hiyo ambayo imetokea huko kwa kuondokewa na makamu wa rais wa taifa hilo, ambapo mpaka sasa hivi rais wa taifa hilo amethibitisha kwamba tayari basi hatuko naye tena aliyekuwa makamu wa rais. Mengine ni katika mengineyo, ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo mimi hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa ili upate ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni maisha ya kuunga unga. Lakini kubwa kuliko ni huko Mashariki ya Kati, bado vita vinaendelea, lakini kifupi ni kwamba taarifa umesikia ni hizo, na kubwa kuliko pia mambo mengine ni siasa tu za hapa na pale bana Afrika, ambao pia wanasiasa wa Afrika hawachoki basi kutu shangaza. Mengine ni katika mengineyo, kuku yake wanyoya ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombora na mabomu. Fahamu ya kwamba Marekani imefukuzia nyambizi ama mzimu wa baharini wa Urusi, na mwisho wa siku hajajua imepitia wapi, haionekani ilipo. Amekuja kupata taarifa baadaye sana kwamba nyambizi hiyo imefika salama salimini katika fukwe katika ukanda wa Cuba. Tupo kama hatupo, ila tulikuwepo kutokako. Amani amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Asanteni sana.